Bongo Trendy TV.
Kutimia. How do you feel?
Sisi yani niseme mimi hapa almost wote hapa tumehudhuria kwenye sherehe nzima. So sisi ni marafiki, ndugu na ni watu wa karibu yake.
Okay.
Na watu ambao tumepitia up and downs as you know. So love ni muhimu. Mike ni nyingi kweli, Nandy anaolewa. Okay, tuendelee.
Sawa. For the first time unaambiwa bwana Nandy anaolewa. Wewe ulitamani nawe kuwa ndani ya ndoa?
We bwana, tunamwongelea Nandy, mimi niache kidogo.
Eh.
Nachelewa, watu wanaumia miguu.
Masuala ya BFF.
BFF gani?
Rafiki yako ameongea vingi sana.
Umeona best friends zangu? Mimi always have friends. Toda, say hi to the camera.
Hi.
Okay. Umeenjoy. Say hi.
Gigi unataka Gigi unataka
Usinikalili. Mimi ni kama yaani mimi nikisema nijiite kwenye upande wa wanaume, mimi ni kama danga. Kila siku na mboga mpya.
Okay.
So don't kalili mimi, sina best friend, sina BFF. Mimi maisha yangu ndo best friend wangu.
Na
Ukiwa na hela tunaweza. Ni best friend wangu BFF. Kwani huwezi kuwa BFF watano?
Aha.
Wewe mnakalili sana mambo. Yeah.
Okay, huwezi kuwa na BFF mmoja, utakuwa nao wengi. Oh, wote hao ni ma BFF wako.
Ma BFF wangu wana hela sana. Kwa hiyo usinifananishie na Masha. Masha ni rafiki yangu, mimi ndo nampa hela. Jamani, biharusi anaingia bitu tuingie.
Ili mtu BFF wako, ni vigezo gani ambavyo unaviangalia ili umweke close kabisa na wewe?
Close. Awe tu mstaarabu na roho nzuri. Mengine ya hela hata mimi ninayo. Ila mwingine sasa kwa BFF wangu inabidi awe na hela za kununua pombe za bei, anabidi awe anajua kuvaa, awe na ofisi. Maana kuna michango mara moja moja. Hawa watu niliwasimamisha nyuma na waheshimu. Mimi tutaonana baadaye, nawaomba. Alafu sijalewa, sisi kwa hapa interview mnaotaka. Oh.
Masha amekizi vigezo vyote.
Masha kasolo mawigi tu ila amekizi, ana roho nzuri. Tunaongelea roho, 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 roho. Huyo roho mnielewe roho. Watu hawana roho mjini, jamaa, roho mbaya.
Oh, haja
Sijasema hivyo, nimekwambia kuhusu Masha, unanitibua nitakumwagia hiki kinywaji na sijalewa. Oh bro. Usiniongelee watu. Amba. Hebu kamuulize Mange kuhusu Amba. Tatizo ni hili limeingia haribu. Stari. Na 10,000 inanisumbua hapa. Hebu mwambie. Wamevunja lenzi kisa 10,000. Tuondoke. Mimi mdogo wananizeesha tu. Hebu ondokeni hapo, sema kuskani, ondokeni. Kuna vitu sivielewi vinanivuruga na una pakti langu hauna. Wewe Gigi mbwa. Wewe mbwa kunguru. Kuna mambo humu ndani, mambo mbwa mbwa. Utapata watu kuzaga mwana. Baba Levo, Baba Levo. Na wewe utapata, mke wangu anajua.
Bongo Trendy TV.
Ila wifi yetu yupo.
Pia Jux unahusishwa kutoka kimapenzi na Huda, unalizungumziaje?
No, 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 sio kweli. Sio kweli, ni mtu tu ambaye nimefanya naye kazi, ni mtu ambaye tunafahamiana, ni rafiki yangu, lakini hatupo kwenye mapenzi mimi naye.
Okay, kwa hiyo hauko kwenye mahusiano na Huda.
No, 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 sio kwenye mahusiano.
Ila zile kissing na nini na nini ni nini zile si ambazo mlikuwa
No, ni project ya kazi tu.
Okay.
Kama kwenye video ni kazi, kama watu wanaofanyaga movies na vitu vingine ni kazi, lakini there's nothing serious.
Sa ushauri wako labda kwa Nandy na Billnass siku hii ya leo?
Ushauri kwamba walipotoka hadi wamefikia hapa ni sehemu ambayo hii ndio kubwa zaidi, wanapoelekea wasiumbishwe na kitu kingine chochote, kwa sababu changamoto najua ziko nyingi, mambo yako mengi, na naamini watakuwa wamezoeana sana, wao wawili ndo kila kitu. Kwa hiyo mimi naamini hicho ndo kitu kikubwa naweza kuambia kwamba before chochote kwanza inabidi waanze wao na wasikubali watu wote wamekuja hapa kwa sababu yao, tusije tena kesho tukasikia tena sijui nini nini. So mimi nachoambia tu kwamba tunataka waende tuwaone hadi wamekuwa wazee na vitu kama hivyo. Yeah.
Wasanii wengi wanaodumu kwenye mahusiano yao au ndoa. Kiupande wako, unadhani kwa nini mnahusishwa kwenye hii tabia?
Wasanii ni binadamu unajua, sema kwa sababu wanaonekana.
Okay.
Yeah, lakini kama watu wengine, hata watu wengine ambao sio wasanii pia kwenye mahusiano wanakuwa wadumu. Ila kwa sababu msanii unaonekana bana hivyo. So wapo wanaodumu wanakaa miaka mingi, wengine nini. So siku ya mwisho binadamu, na binadamu ni watu ambao kila kitu chochote kinaweza kutokea kwenye maisha. So kwa sababu tu wasanii pia sisi tuna mioyo, tunapumua, tuna nini kama watu wengine, yeah. Bwana, Yeah.
Okay, sawa. Hili la mwisho. Watu wanatamani kufahamu kuhusiana na project mpya kutoka kwa Jux.
Yeah, project mpya inakuja. There's a new sound coming soon. Nyimbo yangu ya mwisho Simwachi imetoka. Wimbo mpya unatoka muda wowote kuanzia sasa hivi, watu wakae tayari. Muda imepita kidogo muda. So New sound, new jukes, vitu vingi vinakuja vizuri, African Boy product mpya zinakuja. So yeah, wakae tayari wanifuatilie. That's ndio hicho kitu kikubwa ambacho naweza nikawaambia.
Okay, thanks for your time.
Yeah.
Sasa. Yeah, tuko na so many songs. Niko na collab na Harmonize ina drop on Monday. I have some many other collabs zenye zinaenda ku come through.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na Nandy na Billnass wamefanya umekuja hapa.
Yes.
Ulitarajia pengine ukiwa Tanzania tukio kama hili likukute hapa?
Sikukuwa na expect, but juu imenipata hapa na plus Nandy, like ni washikaji wangu wa karibu na Billnass, nikasema let me come ni witness pia mimi nikienda Nairobi at least naweza peleka story niseme yeah, ili happen.
Oh yeah?
Yes.
Sasa bana Kusa bana. Inakuwa na muishi maisha ambayo ni halali katika upande wa mahusiano.
Anasubia sherehe tu mama.
Oh yeah?
Anasubia sherehe.
Okay.
Eti baby.
Oh yeah?
Anasubia sherehe tu. Si hapo anti mmemtenga mke wangu.
Bongo Trendy TV.